Pole sana.
Asante, asante sana.
Pole. Ni nini kiliwapata watoto?
Ni walikuja tu kupata tu homa, basi ndio tukaleta hospitali, wakaja kupata huduma, lakini pia bado tumefika hospitali, dokta akapata kwanza ngeo kidogo, alafu akaendelea kuhudumia watoto pale, ndio akashindikana. Lakini pia moja ndiye ametangulia, moja ndiye akafuata nyuma.
Ni kama walipishana muda gani?
Wamepishana kama dakika 2 hivi. Lakini moja ndiye alikuwa hali mbaya sana, mdogo.
Ni yupi ambaye ni Dorcas? Kwa alitangulia Dorcas.
Alitangulia Dorcas akafuata mwenzie.
Na ulifahamu wakati huo kwamba wamefariki au mpaka madaktari walipokuambia?
Bado sijafahamu, lakini kama nilikuwa najua tu kama nimeshajua tu kama hawa wameshaniacha, kwa maana nilipobadilisha visepi nikamwambia manesi, mbona kama choo imebadilika? Wakanyamaza, wakasema ni hali ya kawaida, inawezekana wenyewe labda wameshaona sasa, wameogopa tu kuniambia, ni kama umesha tuacha.
Kwa ni nani alikupa taarifa?
Ni walininyang'anya huyu sister akasema leta watoto nikupokee. Inawezekana wenyewe wameshajua.
Kwa baadaye walikuambia kama wamefariki.
Wameniambia.
Pole sana.
Asante.
Una
Nawashukuru sana Tanzania, wamenisaidia sana. Kama hivi saizi bado tuko tu njia moja tu. Nashukuru sana wamenisaidia. Na pia wanisaidie tu. Mimi leo naingia wapi? Wakati huwa nilikuwa nimefarijika kwa kusema mimi nina watoto. Kama hivi wameniacha Doris na Dorcas, mimi leo nitafanyaje? Nimezoea na wacheka naye na wanacheka vizuri. Sasa leo mimi nitafanyaje? Maziwa hapa yanamwagika. Mimi naomba serikali waniangalie zaidi tu. Sina mengi la kuongea, ni pale tu nimeishia tu. Oh, asante Mungu. Oh, oh, oh. Serikali wanilinde, serikali waniangalie, waniangalie tu serikali, waniokoe tu kwa hapa hapo nyumbani. Oh, asante, nimemaliza.
Pole sana.
Oh, oh.
Kwanza
Mimi naitwa Sister Carmelita Tosi, mama makamu wa shirika. Kwa niaba ya shirika, kwa niaba ya mama mkuu, nimesimama hapa nikimshukuru Mungu kwa tukio hili, kwa sababu kwa kweli sisi kama shirika tuliwapokea kwa moyo na tuliwapokea kwa upendo, na tulikuwa tunatamani matarajio yao yaje kuwa vizuri kadiri ya Mungu alivyokuwa akitaka. Lakini basi tumesikitika sana kupokea tukio hili leo, na ni siku tu karibu ya tatu toka tumewapokea. Tumejisikia kwa kweli huzuni, tumeungana na wazazi wake katika maombolezo haya, na tutawasindikiza mpaka kule nyumbani, tukashiriki mazishi pamoja nao, na tutaendelea kuwaombea. Na tunamuomba mama apokee kwa imani tukio hili, kwa sababu kwa kweli alikuwa ameshawapokea watoto wake vizuri na tulikuwa tunaishi naye vizuri. Asante.
Simetosha.
Naitwa Dr. Ismail Banoba, daktari mfawidhi hospitali teule ya Tosamaganga. Nasikitika kutangaza kifo cha watoto walioungana Doris na Dorcas kilichotokea usiku wa kuamkia leo saa 4:30 usiku. Kama tunavyojua kwamba watoto tuliwapeleka katika kituo cha kulelea watoto yatima hapo jirani, ambapo walikuwa wanalelewa na kituo cha Mtakatifu Teresia cha Mtoto Yesu. Na mnamo tarehe 20 mtoto Dorcas alianza kukohoa, na daktari wa watoto alienda pale kwa ajili ya kuwaangalia, lakini alikuta kwamba tatizo lao sio kubwa sana. Kwa hiyo akawapa huduma inayostahiki na wakaendelea kukaa pale.
Lakini tarehe 21 Dorcas aliendelea kukohoa na upumuaji wao ukawa sio mzuri, ukawa umeshuka, na akaona sio vizuri kuendelea kukaa kwenye kile kituo, na siku hiyo tarehe 21 wakaletwa kwenye hospitali yetu na kulazwa. Walifanyiwa vipimo kadhaa, na katika vipimo vile hakuonekana kama kuna maambukizi yoyote au mashambulizi ya wadudu. Hata hivyo bado hewa yao ya mwili, tunasema oxygen saturation, ilikuwa iko chini. Kwa hiyo waliongezewa oksijeni na kuendelea kupata uangalizi wa karibu katika hospitali yetu. Hata hivyo hali yao haikutengamaa pamoja na huduma walioendelea kupata, na kwa bahati mbaya usiku wa kuamkia leo saa 4:30 wakawa wamefariki. Na kama tunavyojua kwamba hawa watoto walikuwa wameungana, na hasa kilichokuwa kimeungana ni moyo. Na katika ripoti yetu ambayo ilitoka Muhimbili waliotutumia, ilionekana pia kuna matatizo kwenye moyo, ambapo ilionekana valvu zao na zile chambers za moyo pia haziko sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu pia kuwahudumia na kuweza kuwarudisha katika hali yao ya kawaida. Tunasikitika kwamba pamoja na jitihada zote hawa watoto wamefariki, lakini pia tunashukuru kwa jitihada ambazo zimefanyika na wadau mbalimbali katika kuwahudumia hawa watoto. Maandalizi ya maziko yanaendelea, ambapo leo watasafirishwa kutoka hapa Tosamaganga na kupelekwa kijijini kwao Ipwasi Mlowa, na maandalizi yanaendelea hapo katika kituo cha watoto yatima kwa kushirikiana na serikali ya wilaya na hospitali ya Tosamaganga.